Alwaid, ahadi mbaya. Kwa hiyo tuko na maneno mawili katika lugha ya Kiarabu, alwa'd walwaid. Alwa'd, ahadi nzuri. Ahadi nzuri ya Allah ni haki. Aha, sasa mbaya ndio sio haki. Mbaya inaweza kuwa isiwe ni haki, sawa? Mbaya inaweza kuwa si haki, lakini nzuri ndio haki. Na ndio maana watukufu wa Islamu, binadamu tunakubaliana sisi kwamba mtu ambaye anatoa ahadi nzuri havunji, huyu ni mwema, huyu anafaa, si ndio? Tunakubaliana. Lakini mtu mwenye anatoa ahadi mbaya anavunja, huyu yuko sawa, huyu anafaa, si ndio? Mathalan, tasawwar, bosi wenu wa kazi amekasirika, akasema mwenye kuchelewa kazini tutamkata kwenye mshahara wake. Nyinyi mmekana mauoga wenu, mmechelewa chelewa kazini na nini, hakuwa kata kwenye mshahara. Mtasema kama huyu anavunja ahadi hafai, huyu bosi hafai. Utasema hivyo? Hautasema hivyo shekhe. Hivyo msahau safi. Kisha anakuja tu ghafla, nakumbuka mimi nimewaidia lakini nikusameheni. Huyu bosi wetu ni mtu mzuri wallahi. Au hata mzazi, watoto zangu nikirudi nitakucharazeni bakora. Hayo makosa mmefanya, nisubirini mimi mtaniona. Nitoke kazini. Wakatoka kazini, watu wanaoga uoga. Nimekusameheni, acheni uoga. Baba yetu anakuwa ni mtu mzuri, baba yetu ana huruma, anatupenda, si ndio? Ahadi mbaya huu hatupendi sisi zifanyike. Lakini ahadi nzuri tunapenda zifanyike. Na ndio Allah akitoa ahadi, wenye kusali wataingia peponi, lazima muingie peponi shekhe, mkichunga sala yenu. Wenye kusali na kufanya dhikri na kusoma watavutiwa madhambi yote, wataingia peponi kwa wepesi. Lazima iwe hivyo. Atakayesali rakaa 12 kwa siku atengenezewe nyumba peponi, utaikuta. Wewe chunga tu vitendo vyako vizuri. Rakaa mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia vilivyomo. Ni hivyo Sheikh, ni hivyo, ondoa shaka, halibadiliki. Sio yani kuzidisha, ni hivyo. Wa wa'duka alhaq, ahadi Allah akitoa ahadi haipindi, ni hivyo hivyo Sheikh. Wanakusifia pepo, mtu wa mwisho peponi atakuwa na dunia mara 10. Ni hivyo Sheikh, wala sio kuzidisha. Kuzidisha. Kuna vitu vingine vinazidishwa. Naam, hata Allah kwenye Qur'an ametumia lugha kuzidisha, lakini si kwenye wa'd, si kwenye ahadi nzuri. Akasema Allah, la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawataingia peponi mpaka ngamia iingie kwenye tundu la sindano. Hapa sio ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Hapa Allah anataka kuzidisha na Mtume akazidisha, walau dakhalu fi hujri dhabb la dakhaltumuh, wakiingia makafiri kwenye tundu la kenge mtaingia. Hakuna kafiri anaingia kwenye tundu la kenge. Mtume anazidisha kuonesha tu kama mtaingia na nyinyi, lakini kwenye waadi Sheikh, yani ukisikia unaidiwa pepo, mfano wanakuambia utapewa peponi nyumba iko na ghorofa 70,000, sio kuzidisha. Peponi unasikia utaoa wanawake 72, wengine watapewa 100, wengine zaidi ya hiyo, sio kuzidisha, sio filamu. Ahadi ya Allah iendai kinyume. Mtu peponi atapewa nguvu za wanawake 100, ni hivyo, si kinyume. Mtu atapewa nguvu za kula peponi, ni hivyo, sio kuzidisha. Wa wa'duka alhaq, Allah ahadi yako nzuri ni haki. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni tabia njema na ni akhlaq. Ikiwa ukimwahidi mtu vitu vizuri huvunji, lakini ukimwahidi vitu vibaya unavunja. Ma akadu u'ti maw'idan li ahadin illa wajaa bi khatiri qawli al-muthaqqif al-abdi. Chukua hii kauli ya mshairi ni nzuri, anasema Hasanul qawli na'am min ba'di la wa qabihun qawlu la ba'da na'am. Ni neno lizuri utakapomwambia mtu naam baada ya kumwambia la. Pia ni neno libaya sana kumwambia mtu la baada ya naam. Bado hujanielewa najua. Mtu akija kukuomba pesa, bana hauwezi kusaidia hata dala kadala 100. Watu nyumbani wanataka kaa, akiomba watu wa Ulaya wanaongeza na kaa. Yeye anasaidia kadala 100. Maana yake anakuambia hivi, huko kwenu kadala 100 mnakaogota. Hauwezi kusaidia kadala 100. Ukamwambia hapana, hapana, iko vibaya. Kisha baadaye ukasema nimekutumia ile dola 100. Atakwambia umevunja ahadi bana, huko mtu mbaya atafurahi, atacheka. Asante bana, huko mtu mzuri. Kwa hiyo ni neno lizuri sana kumwambia mtu naam baada ya kuwa ulimwambia la. Lakini pia ni neno libaya sana kumwambia mtu naam, ni neno libaya sana kumwambia mtu hapana baada ya kuwa ushamwambia naam. Bana, hauwezi kumsaidia kadala kamia, niko vibaya, ndiyo nitakutumia baada ya muda, samahani, uwezo umekosekana. Ah, jamaa nakuwa mimi sichuka kwa mzima mzima, nishaniahidi, nishajiandaa, nishakopesha. Sasa mshairi anaendelea tu nasaha, inna lam ba'da na'am fahishatun fabila fabda idha ma khifta nadam. Kumwambia mtu la na ushamwambia naam ni uchafu kabisa, umemchafua. Kwa hiyo kwa napenda kuanza na hapana, la, ikiwa utaogopa kulaumika. Na ndio maana kwenye mukaddima ambao tunapenda kuusoma leo, ningekumbuka ningeuanzia mukaddima. Ahyana tunausomaga unasemaje? Waada fawafa wa auada faafa. Allahu akbar! Sikia sifa za Mungu, sikia sifa ya Allah, ichukue na wewe, ni sifa nzuri. Waada fawafa wa auada faafa. Akitoa ahadi nzuri lazima atimize, lakini akitoa ahadi mbaya anaweza kasamehe. Ndio pale unasikia bana, mbona tunasikia kuna migongano hapa, kuna migongano ya dalili. Tunasikia Allah anatuambia atakayekufa na madhambi ataingia motoni, lakini pia tunasikia Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mtu akifa anafanya shirki Allah tumsamehe, lakini umekufa na madhambi mengine bila kutubia, Allah atakusamehe kwa ule amtakaye. Tunasikia yani ahadi mbaya Allah anaisamehe. Ahadi mbaya bwana, wewe ukiwa mzinifu mafikio yako ni motoni, lakini kuna wazinifu wataingia peponi bila hesabu, bila adabu. Sheikh Allah anawasamehe. Au ada faafa. Kuna walevi Sheikh, mafikio ni motoni, ndio kisi ahadi zinasema mafikio yao ni motoni walevi, lakini kuna wengine wataingia peponi bila hesabu, bila adhabu. Wezi wala riba. Subhanallah. Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa motoni, mbona tuwaoni wenzetu? Allah, kweli mimi nilikuwa DJ, mimi nilikuwa ni DJ tu, lakini mpigaji wa mziki ni yeye, mimi simuoni yeye, ndiye alitukusanya pale katika ile sale, yeye ndiye anapiga mziki, sisi mimi naimba, mimi nilikuwa mwimbaji wa kitari, mimi nilikuwa napiga kitari, mwingine mimi nilikuwa na kale kangoma ka hapa. So unajua wapigaji wa mziki wanakuwa harakati tofauti. Kuna mtu tu anapiga kangoma kamoja kwa upande wa kulia, mwingine kwa upande wa kushoto. Kuna mtu kazi yake tu anapuliza kale kangine kale, anajikutana motoni. Lakini yule sasa baba lao yule ndo ambaye alikuwa anaimba mpaka anavua shati anarusha, yuko peponi eti. Waqalu ma lana la nara rijal, Allah, mbona tuwaone ule ndio kwa shefu wetu, ndio tukusanya, mbona tumuoni humu? Wewe ujue kama Wa awada faafa, ahadi zake mbaya kuna wakati anazivuta. Kumbe ndio hivyo, acha basi tu nasikia muziki. Allah anasema liman wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwa yule amtakaye. Huenda wewe hauko katika wale wenye Allah anataka. Kwa hiyo acha muziki, acha mambo ya DJ, acha kusikia, acha kuupiga, pambana ili uwe mtu wa peponi. Mtume alimwambia Abu Dharr, atakayekufa anasema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Abu Dharr akamwambia wa in zana wa in saraka, hata akiwa ni mzinifu mwizi. Mtume akamwambia naam, hata akiwa mzinifu. Wa in zana wa in saraka, akashtuka. Kweli Mtume, hata akiwa mzinifu mwizi? Mtume akamwambia hata akiwa mzinifu. Mara tatu tena, akiwa mzinifu mwizi. Mtume akamwambia wa in zana wa in saraka wa in raghima anfu Abi Dharr, akizini, akiiba, maadamu ni mwana tauhidi, si mtu wa shirki, ataingia peponi, awe mzinifu awe mwizi. Na Abu Dharr angukia pua. Kwa hiyo dakika watu waingia peponi, angukia pua. Waislamu, ndio maana Mtume akamsifia Allah akamwambia wa wa'duka haq, ahadi yako ni haki. Ingawa kuna wakati katika lugha inajuzu hii wa'du ukaitumia kwenye uzuri na ubaya. Ndio maana mtu akawa munafiki kuvunja ahadi nzuri. Sheikh, ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada, hapana aw'ada, pako tofauti aw'ada na wa'ada, wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana. Alama za wanafiki ni tatu: anaposema husema uongo, anapotoa ahadi nzuri anavunja. Sheikh, watu wanangoja, amesema atanitumia hela, hutumi. Au ni unafiki tu, unawachukiza watu, chukiza mtu Sheikh, chukiza ni mnafiki. Ewa, nitakuja kutembelea insha Allah. Unajua hiyo ni ahadi nzuri, tena mtu wako muhimu. Nitakuja kutembelea, unangoja, umejiandaa pale, umepika vyakula. Ewa, nimetokea na uzu usiji tena. Mahadha, huyu ni unafiki Sheikh. Hasa hasa ikiwa umefanya kwa makusudi, umeweka darsa saa 3:30, so ingie saa 3:40 50, unakuwa ni unafiki Sheikh, wewe ndio unajua. Lakini ikiwa ni kwa makusudi, ikiwa unafanya kwa makusudi, unachelewa kwa makusudi, kama kuna vitu ambavyo vikubana na nini ukajitahidi, lakini ndio hivyo ukachelewa, hapo ni unafiki. Wafahamu vizuri watu. Kuna watu wachezei hadithi, ha sheikh, unafiki sheikh, unatuchelewesha. Hapana, unafiki hauwi hivyo ndugu yangu. Ibn Hajar amefasiri hiyo hadithi kwa uzuri sana kwenye Fathul Bari, kwenye milango ya mwanzo mwanzo kwenye kitabu Manifata. Wafikishieni watu hawajui hili vizuri.